Good news, good news, good news of course kwa mashabiki wa Professor J. Tumeona siku za hivi karibuni kukiwa kuna taarifa nzuri sana kutokea kwa Professor J, vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwake. Tumeona siku za nyuma kidogo kama wiki moja hivi imepita, Professor J aliposti video ambayo inamuonyesha akifanya operation rudisha shavu, of course akiwa kwa Kazimoto Park pale Tabata Segerea kwa ajili ya kupata chakula na vitu kama hivyo. Sasa siku ya leo amekuja kuposti video ambayo inamuonyesha yupo studio, na producer Bin Laden akiwa anarekodi mistari. Of course kama unavyomuona hapa kwenye hiyo video ameshika mic na akiingiza verse kwenye hiyo mic, of course akiwa na huyo producer Bin Laden, na ameandika kwamba asante Mungu, back to the business again, studio session with my young brother Bin Laden. Ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa Professor J of course, cause natambua kwamba ni muda mrefu sana umepita Prof hatujamuona akiingia studio akikaa sawa kama hivi, studio sessions zikitokea kupitia ukurasa wake wa Instagram, tumemiss vitu vingi sana. So siku leo ameamua kuja kuposti hiyo video na tayari anaonekana kashaimarika, unajua mpaka anaanza kuingia studio kurekodi kama hivyo, ujue afya yake ishakaa sawa kabisa. So ni vitu vizuri sana ambavyo vinaendelea kwa Professor J. Of course unaona kwamba huyu ni legend ambaye amepambania muziki enzi hizo akina Dando na vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye ana vitu vikubwa sana vya kuvifanya kwenye hii industry, na anategemea kitu ambacho na kitumaini hapa ni ngoma ambayo itatoka kwa Professor J, ni ngoma ambayo itakuwa inashukuru au ngoma ya shukurani, kitu kama hiko. Of course tunaona hapa kama kashaanza kufanya mazoezi, basi tutarajie tu kusikia ngoma hivi karibuni kutoka kwa Professor J of course, ambaye amekuja kuwashangaza watu wengi sana baada ya kuingia studio session, na imekuwa ghafla sana. Okay, aonekana amepata afadhali, ameanza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwake na watu wengi wana imani na Professor J kuhusiana na kitu ambacho anakifanya. Of course ameweka kwenye Insta story yake pia ameposti, ameandika back at it again. Of course akamtag Bin Laden, akaposti tena akamtag Bin Laden. Sasa nataka nikusomee tu comment za watu ambao wamekuja kumpongeza of course baada ya kuachia hii video. Kwanza hii post imepata like nyingi sana na imekuja kupata comment zaidi ya 1000, of course 1048. Nimeona Rayvanny amecomment, amenyosha mikono na vimoji vya moto. Whozu amecomment, Big Bro, Young Lunya amecomment, let's go further. Of course Mwana FA pia huyu ni waziri pia amekuja kucomment, ameandika bro, amemnyoshia mikono. Batuli Actress amekuja kucomment, ameandika welcome back Mwamba, akamtagi Professor J. Of course watu wengi sana, namuona Daboy ka comment legendary comeback, mke wa Prof Jize ka comment, Daddy Young D amekuja kucomment, ameandika kaboom. Wengi sana of course amekuja kucomment hapa. Huyu Blessing Fashion amekuja kucomment now we talking, mke wake akaja kumjibu hapa. Of course Thomas Ulimwengu amecomment, huyu ni mchezaji ambaye anakipiga kule TP Mazembe. B2K amecomment, ameandika welcome back father. Hao ni mastaa wengi sana ambao wamejitokeza kucomment kitu ambacho amekiposti Professor J, na nadhani wengi sana takuwa wana hamu ya kutoa ngoma na Professor J. Yani kama nawaona hivi mastaa wengi sana wakiwa na ile shauku ya kutoa ngoma na Prof Jeezy, Professor J. Yani mastaa wengi sana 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 wametiririka na kuja kucomment kuhusiana na kitu ambacho amekiposti Professor J kurudi studio session na Bin Laden. Ni producer ambaye amekuwa amefanya naye kazi kwa muda mrefu. Of course ni producer ambaye ameanza naye kazi, kafanya naye kazi kwa muda mrefu, producer ambaye anafanya vizuri sana kwenye hizi ngoma za hip hop. So tutegemee labda ngoma hivi karibuni kutoka kwa Professor J, cause kashaanza studio session and of course project nyingi sana zimeendelea kwake baada ya kuwa na afya njema, ameanza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimekujuza hapo kuhusiana na operation ya rudisha shavu, hapo alionekana yupo Tabata of course kwa Kazimoto, hapo alikuwa anapiga msosi na mdogo wake of course Black Shutter, vitu ambavyo vinaendelea kwake. Of course aliposti pia moment ya kutembelewa na FDQ.
Of course alitembelewa na AY na watu wengi sana ambao walimtembelea nyumbani kwake baada ya mwili wake kukaa sawa na afya yake kuanza kukaa sawa. Na hapa alipost kwamba leo nimefurahi sana kutembelewa na ndugu zangu wa ukweli Fid Q, AY, Ngoma Nagwa na Simplex. Asanteni sana kwa kuja, Mungu awabariki sana. So palianzia hapa, of course situation ilianzia hapa kuanza kuposti kwamba yuko sawa. Of course kuanza kuposti tu kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu walianza kufahamu kwamba Professor J yuko sawa na hali yake inaendelea vizuri. So good news kwa mashabiki wa Professor J inaendelea, na tunaona akiwa studio session kwa ajili ya kuachia ngoma. So mashabiki wanasubiria kazi nzuri kutokea kwake, and of course kama nilivyokujuza kwamba kazi ambayo nadhani itafika na itakuja kwa awamu ya kwanza kabisa, I think itakuwa ni kazi ya shukran kwa watu ambao wamejitokeza kumsapoti hizi Professor J. Yani mastaa wengi sana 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 wametiririka na kuja kucomment kuhusiana na kitu ambacho amekiposti Professor J kurudi studio session na Bin Laden. Ni producer ambaye amekuwa amefanya naye kazi kwa muda mrefu. Of course ni producer ambaye ameanza naye kazi, kafanya naye kazi kwa muda mrefu, producer ambaye anafanya vizuri sana kwenye hizi ngoma za hip hop. So tutegemee labda ngoma hivi karibuni kutoka kwa Professor J, cause kashaanza studio session and of course project nyingi sana zimeendelea kwake baada ya kuwa na afya njema. Ameanza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimekujuza hapo kuhusiana na operation ya Rudisha Shavu, hapo alionekana yupo Tabata of course kwa Kazimoto, hapo alikuwa anapiga msosi na mdogo wake of course Black Shutter, vitu ambavyo vinaendelea kwake. Of course aliposti pia moment ya kutembelewa na Fid Q. Of course alitembelewa na AY na watu wengi sana ambao walimtembelea nyumbani kwake baada ya mwili wake kukaa sawa na afya yake kuanza kukaa sawa. Na hapa alipost kwamba leo nimefurahi sana kutembelewa na ndugu zangu wa ukweli Fid Q, AY, Ngoma Nagwa na Simplex. Asanteni sana kwa kuja, Mungu awabariki sana. So palianzia hapa, of course situation ilianzia hapa kuanza kuposti kwamba yuko sawa. Of course kuanza kuposti tu kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu walianza kufahamu kwamba Professor J yuko sawa na hali yake inaendelea vizuri. So good news kwa mashabiki wa Professor J inaendelea, na tunaona akiwa studio session kwa ajili ya kuachia ngoma. So mashabiki wanasubiria kazi nzuri kutokea kwake, and of course kama nilivyokujuza kwamba kazi ambayo nadhani itafika na itakuja kwa awamu ya kwanza kabisa, I think itakuwa ni kazi ya shukran kwa watu ambao wamejitokeza kumsapoti alivyokuwa anaumwa mpaka kufikia sasa hivi. Watu wengi sana wamemuonyesha support serikali na vitu kama hivyo. Yeye mwenyewe pia alifungua kwamba ameonyesha support kubwa sana, yani ameonyesha support kubwa kutoka kwa wadau, fans, serikali na vitu kama hivyo. So unaweza ukadropisha comment yako hapo kwa Professor J. Of course ni kitu gani ambacho umekimiss na unategemea nini kutoka kwa Professor J? Unaweza kuniandikia comment yako hapo. Subscribe with the Third TV and make sure una turn on alama notification. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.